Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'du. Watukufu wa Islam, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la ndoa, na tukiwa mwishoni kwa mkarara wetu huu, na leo mlango wetu utahusiana na muamala wa Mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na wake zake. Tumefahamiana eh? Kule tulikotoka tulikuwa tuko kwenye akhlaq, lakini akhlaq hizi hizi Mtume anazo mpaka nyumbani. Kwa hiyo na huku kwenye upande wa ndoa nako zitatajwa kwa namna nyingine. Tumefahamiana eh? Muamalatu nabii, muamala wa Mtume. Tukisema muamala manake ni mashirikiano ya Mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na wake zake. Alikuwa yukoje Mtume pamoja na wake zake, hasa pale anapokuwepo nyumbani? Kwanza, rawa al-Bukhari, amepokea hadithi Imamu al-Bukhari anil Aswad, kutoka kwa al-Aswad, kala, akasema huyo al-Aswad, saaltu Aisha, nimemuuliza Aisha, ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yasna'u, ni nini alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya fi ahlihi, kwa ahli zake, pale anapokuwepo nyumbani huwa anafanya nini? Kwa sasa anaangalia TV, anaangalia simu, anafanya nini kama angelikuwa yuko wakati wa leo? Ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasna'u, ni nini alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakifanya fi ahlihi, kwa ahli zake, kwa maana anapokuwa nyumbani. Sahaba anauliza huyu ajue tabia za Mtume ili na yeye akazitekeleze. Wenzetu walikuwa ni watekelezaji, tumefahamiana. Na ndiyo siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mwanamume kwa kile anachokipeleka nyumbani hulipwa, hata ile tendo la kumnyesha maji mke wake hulipwa. Basi sahaba mmoja hapo hapo katoka akaenda akatafuta maji akamnyesha maji nani? Mke wake, akamsimulia yale yaliyomsababisha vile. Sisi leo tuliyopata kwenye darsa, kwenye hutuba ni yetu tu, hayafiki nyumbani kirahisi, illa man rahima Rabbuna, isipokuwa ambaye Mola wetu atamrehemu ndo anaweza kwenda kumsimulia mke wake yale aliyoyapata kama ni sehemu ya uchumi wake wa dunia kwa upande wa akhira. Sasa anauliza Al-Aswad kumuuliza Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini ndani, nini anafanya nini kwa ahli zake, yani nyumbani. Qalat, akasema mama Aisha, kana fi mihnati ahlihi, alikuwa mama Aisha yuko katika kusaidia kazi wake zake. Fi mihnati ahlihi, yuko katika kuwasaidia kazi ahli zake. Kwa hiyo na leo tunahimizana tena, kina mama hawa wanapata shida, wana kazi ngumu endelevu na za kujitolea. Kwa hiyo tunapopata muda tuwasaidie. Tunasikiana jamani? Tuwasaidie. Huyu mwanamke wewe, kwa sababu ya kufua, wala hubadiliki umbile wala sura, kwa sababu ndo umefanya kazi anazofanya mke nyumbani. Sio kwamba ukitafuta mwanamke tena umetafuta boi mamtumwa, na asipofanya unakasirika. Kagoma mwanamke au kachoka tu, mimi leo nahisi bora nikae hivi hivi, nishachoka. Msaidie. Hufurahi wale tunapowasaidia. Alikuwa na mahesabu pengine atumie muda mwingi, lakini akakutia hata mchuzi ushampikia. Tumefahamiana.
Au nazi au nini ushafanya, hufurahi na hukupenda. Sasa hakuna mapenzi ya upande mmoja tu kwamba tupendwe sisi, wao tusiwapende kwa kuwasaidia. Tumefahamiana? Tusiwaumize akina mama, si watumwa. Fa idha hadarati salatu, na unapofika muda wa swala, kama ila salati, huenda kuswali, kwa maana husimama na kwenda kuswali. Kama anaongeza udhu basi huongeza udhu, alafu anakwenda kuswali, yani kuswalisha huko. Kwa hiyo na sisi tunapokuwepo nyumbani, isiwe tena kila wakati unapiga ramli tu. Tumefahamiana, mke kamkia kufua, chai hajapika tena, pengine gesi imo, jiko la umeme limo, hata haina shida. Utafute sukari na tangawizi kwa upishi wetu wa kiume, unateleka chai, si ushamsaidia jamani? Ehe. Kuna watoto wamenini, unawakosha kabla hujaondoka, unamsaidia kazi, lakini umemfanya rikwama, ilo rikwama huharibika. Hii itakuwa ni tabia mbaya. Tumefahamiana eh? Huo ndo msimamo, kuwa na msimamo wa kumsaidia mke shughuli mbalimbali nyumbani, na atakupenda na hatopenda mbadala wala hatoona mtu mzuri mwingine dunia hii kama sio wewe. Lakini pale ambapo umemtelekeza, anakutana na mwanamke mwenzake, anawake hujisifu sifu, ame mume wangu hufanya hivi, hunisaidia kupika kunini, yeye anaumia. Anaweza kumpenda mume wa yule, wewe ukawa huna maana. Amnasema ndio. Anasikia mwenzake anavyosaidiwa, ame mume wangu hunigaia pesa. Siku moja mimi nilikuwa nimelala nyumbani ninaumwa zamani, wanawake walikuwa ishasahau kwamba niko ndani. Kuna wanawake wengi wamekaa sehemu wanajisifu sifu. Tumefahamiana? Mie hivi, mie hivi, hata ikafika zamu ya yule wa kwangu nikatega sikio. Nilishukuru na mimi nilisifiwa, lakini hawakujua. Na mimi nilisifiwa alhamdulillah. Wanajisifu sifu huko, mie hivi, wengine sasa kwa hilo langu halina chochote, labda kazi yake hii na hii tu. Basi ndio mshaijua hii. Kwa hiyo tusiwe hivyo. Tumefahamiana? Haya. Hadithi ya pili sasa juu ya muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake. Rawa Tirmidhi, amepokea hadithi Imamu Tirmidhi ana Aisha tautoka kwa mama Aisha. Mama yetu huyu kapokea hadithi nyingi huyu, eh? Ni kama mtu wa nne katika masahaba aliyopokea hadithi nyingi, na kama si wanne ni watano, lakini haendi mbele baada ya hapo. Pokea hadithi isiyopungua 3000 na. Rawa Tirmidhi, amepokea hadithi Imamu Tirmidhi ana Aisha kutoka kwa mama Aisha, na sio kwamba Imamu Tirmidhi amekutana na Aisha, eh? Hapo huwa pana wapokezi wameondoshwa ili kurahisisha hifadhi ya hii hadithi. Tumefahamiana, eh? Imamu Tirmidhi na mama Aisha ni wapi na wapi, miaka 100 ngapi imepita hapo, ndo anakuja Imam Abu Isa Tirmidhi. Kala, akasema mama Aisha akasema, kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, khairukum, mbora wenu nyinyi, khairukum li ahlihi, ni yule mbora wenu kwa ahli zake nyumbani. Usije ukautafuta ubora kwa kusali sana wala kufunga sana. Iyo kufanya kumsaidia mke kazi za nyumbani, ukawa mpole, tumefahamiana, una subra, basi unawashinda watu wengi, pengine wenye kutoa sadaka kila siku ya Ramadhani unawashinda iwapo hawana tabia kama hii ya kwako. Khairukum, mbora wenu nyinyi, khairukum li ahlihi, ni mbora wenu kwa ahli zake nyumbani. Mtume anawaonyesha maswahaba zake ubora uko wapi? Nyumbani. Wasijidhania labda ubora kwenda jihadi ndio kushakuwa bora, na huku tabia zako ngumu, na ukimnyanyasa mwanamke wewe umekosa kheri, kwa sababu mwanamke yuko kwenye kifungu cha mtoto yatima. Kama unavyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema atakayewalea mayatima wawili tumefahamiana, mpaka akafikiria balighi, ushawatoka uyatima, mimi na yeye akanyosha vidole hivi, tumefahamiana. Lakini kama hivi Kavisema kwa watoto wa kike. Mtu atakayewalea watoto wawili wa kike kuanzia hapo kwa maadili mema mpaka akafikiria kuolewa, ni bikra, wanajua Uislamu, wana heshima, basi mimi na yeye tutakuwa kama hivi. Na hata ukirudi kwenye Riyadhus Salihina, wanawake wanyonge, mayatima wametajwa kwenye mlango mmoja. Imam Nawawi kawataja kwenye mlango mmoja kwamba ukimdhalilisha mwanamke mpaka ukatoa machonzi yake kwa vitimbi vyako, wallahi umefanya kosa kubwa sana. Tumefahamiana, eh? Yuko kwenye kifungu hicho. Kwa hiyo ubora wetu tusije tukautafuta kwengine, kwanza nyumbani tuwe ni watu wazuri. Khairukum, mbora wenu nyinyi, wanaambiwa maswahaba, lakini ndio sisi pia. Khairukum li ahlihi, ni yule aliye mbora wenu kwa ahli zake nyumbani, mke na watoto. Usiwe kama simba, siku zote unapikiwa unakula, siku ya kusema mwanamke hakupika au kachelewa, unatoa maneno utafikiria si mtu wewe. Tumefahamiana. Siku zote mwanamke anajitahidi, unafika kitandani hajawahi kutia udi kwa huduma zako wewe na watoto, hajatandika kitanda, kitandike wewe, chukua chetezo, tia udi. Huyu mwanamke unamfundisha mambo mengine unafanya wewe. Tumefahamiana, eh? Tujalie mwanamke anachelewa kukosha vyombo au hakoshi, kuna siku toka nje vikoshe wewe. Tumefahamiana, ni fundisho hilo. Usimwambie kitu, vikoshe tu, ambie ah, naona huko ndo kwenye upepo. Sasa majirani wakipita, kama babake fulani anakosha vyombo, au unafagia pale, anachelewa au hafagii, fagia we, huna haja ya kumwambia. Lakini ukitaka tena ndo umeoa mke kama ndo mtumwa, utaharibu mambo mengine. Mambo mengine kaa kimya, fanya wewe. Wewe mwenyewe anaweza kuuliza, ka leo imekuwaje? Mwambia mke wangu nakusaidia, kumbe mvivu. Tumefahamiana, unafanya wewe. Hikima hizo, mambo kwa maarifa. Sasa wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiyo mbora wenu kwa ahli zangu. Kama ni kujisifu hapa, Mtume anajisifu, lakini hajisifu, anaonyesha mimi ndo mfano bora wenu. Na hakuna mke wa Mtume aliyetoa kasoro kwa kitendo chochote cha Mtume na wivu wake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiye mbora wenu kwa ahli zangu. Wa idha mata sahibukum, na atakapokufa mwenzenu, fadauhu, mwacheni tena, msimtaje taje tena, sijui alikuwa hivi alikuwa hivi. Imeungana na mambo mengine, ni muktasari, hadithi ni ndefu. Mwenzenu atakapofariki pia tena mwacheni, ndo keshafika na kuyaona aliyoyafanya tena, basi msimtolee kasoro zake. Udhkuru, Mtume amesema pia udhkuru mahasina mautakum, yatajeni mazuri ya maiti zenu. Wakufu an masawiihim, na jizuieni na yale mabaya yao. Tumefahamiana, eh? Haya, hadithi nyingine kuonyeshea muamala mzuri, yani mashirikiano mazuri ya Mtume nyumbani mwake na wake zake. Rawa Ahmadu an Urwata bin Zubairi, amepokea Imamu Ahmad kutoka kwa Urwata bin Zubairi kala, kasema Urwa, saala rajulun Aishata, mama yetu ilikuwa ni mwalimu huyo, eh? Na ndiyo wakaambiwa maswahaba siku hizo, nusu ya elimu yangu ichukueni kwa mwanamke yule wa miaka ya chini ya 18. Kwa nini asipendwe mwanafunzi bora? Tumefahamiana, nusu ya elimu yangu chukueni kwa kijana jike chekundu. Na maana ile kukaa karibu na Mtume hivi hivi, lakini na akili iko vizuri, ilikuwa hashikiki. Ni mwalimu huyu, na baadhi ya maswahaba mpaka maswali ya mirathi walikuwa wanajaribu kumuuliza. Saa mengine Mtume anayasema akiwa nyumbani, akiwa safarini, na yeye ndo kama rikoda, hapitwi na kitu. Na inasemekana ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimshinda suala mara nyingine nini, akishindwa mama Aisha na suala, basi hata Mtume anaweza kumshinda mpaka aje mwalimu Jibrilu amuulize. Kama ilikuwa ana kiwango kizuri mwanamke. Tumefahamiana, eh? Sasa saala rajulun Aishata, mtu mmoja alimuuliza mama Aisha, Hal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'malu fi baitihi shay'a, je, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani mwake anafanya kitu chochote? Qalat, akasema mama Aisha, naam, ndiyo, naam, ndiyo. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yakhasifu na'lahu, anashona viatu vyake, mufradi kwa maana ya jamaa, anashona viatu vyake. Wayakhitu thawbahu, anashona nguo yake. Tumefahamiana eh? Ndio kule kwenye barazaji kwa sira imekuja vipi? Wayarkau. Aha. Tumefahamiana. Hata kama mathalani kiwe kibaya, lakini mengine mazuri, kwa sababu ni sira ile. Wayakhitu thawbahu, na alikuwa akishona nguo yake. Wayamalu fi baitihi, na alikuwa akifanya kazi nyumbani mwake. Sasa hizi ni sifa za Mtume. Tumefahamiana ni nini hizi sifa za Mtume. Sasa anaweza kujiuliza mtu, kwani kumsifu Mtume ni ibada, si ibada? Jibu mtakuwa mnalo. Tumefahamiana. Lakini kwa mjibu wa hadithi, basi sifa ya Mtume kuitaja ni ibada. Sisi hapa tunazitaja, au ndo mpaka tucheze? Japo hatujacheza, lakini ndo tuko kwenye ibada, tunataja sifa kule, tunataja sifa hapa kama zilivyotajwa kwa hadithi nyingine kule. Tumefahamiana? Sisi hatuendi kwenye mambo ya mijadala kwa sababu hatujui faida yake. Sisi tunasoma hapa, watu najadiliane huko kama ni la maana. Sasa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhsifu nalahu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anashona viatu vyake, fundi mshona viatu lakini vya kwake. Wayakhitu thawbahu, na anashona nguo yake, kwa maana ya kutia kiraka, fundi huyo, lakini wa nguo yake mwenyewe. Wayamalu fi baitihi, na alikuwa akifanya kazi ndani ya nyumba yake, tena kwa wake wote. Kama ya'malu ahadukum fi baitihi, anajibiwa huyo mwanamume na mama Aisha, kama anavyofanya kazi mmoja wenu nyumbani mwake, pengine anafua, anapasua kuni, anafanya hili. Mtume alikuweko hivyo, hakujiweka yeye tena ndo bosi kwa kuwa ni mtume. Tumefahamiana, tabia zake zilikuweko hivyo. Penye kazi na maswahaba zake panahitaji kukamata nyundo, anakamata. Si katika nini vita vya Khandaki, na ikaingia shimoni, ndio tena kaingia na njaa, kafunga mai mawili kwa njaa, kwa sababu Mtume alikuwa anahimili njaa zaidi ya siku mbili au tatu, mpaka sahaba mmoja akamuona, Mtume kafunga mawe kupata uzito, akaenda akapikisha chakula kwa mkewe kiasi yule Mtume tu aje amchukue akale. Basi saa sita sita hizo karibu na dhuhuri au baada. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia Rasulullah, nimetengeneza kivyakula kule cha watu wawili ama watatu twenzetu kwa siri hivyo. Mtume akasema, ya jamaa fulani katengeneza chakula, twendeni. Leo nishaibika, hali ngumu ya maisha, leo nisha nini? Nakaambia, sikiliza, tangulia mbele. Utangulie nini mbele kwanza, kiachwe hivyo hivyo kilivyo, kisitolewe kwenye sahani. Lakini akili hana. Kundi la watu walio kazini kama wanaochimba mtaro, si chini ya 100, wanakuja kuivamia kisufuria cha kilo 1 au 2, si hatari? Sahaba akili hana, lakini akafuata maelekezo ya Mtume, akamwambia mkewe, watu wanakuja. Kwa hiyo akamwambia tayarisha sahani. Mtume akatawalia kukiandaa chakula na wakala maswahaba wote, na kikabakia kama hakikutumika. Haya ni makarama maalum. Lakini alishtuka ule sahaba, kenda akamwambia yetu kwa kumnongoneza, yeye katoa nini taarifa kwamba fulani katengeneza chakula, twendeni tukale. Kwa hiyo tabia za Mtume zilikuwa ni nzuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturuzuki sisi tabia kama hizi. Hadithi ya mwisho ni hadithi ya nne, kwa sababu mbele kuna mlango huo wa ndoa za Za misiari, ndoa za kuambiwa na mwanamke ni oe, nyumba ni juu yangu, chakula ni juu yangu, wewe uje ulale tu nistiriki. Utakujaona eh? Kule kwenye YouTube ukifuatia tumeutumia kwa darasa tatu, na hapa inshallah tutaugawa hivyo hivyo kwa darasa tatu. Kwa hiyo tunamaliza hadithi hiyo. Rawa Abu Daud, amepokea hadithi Abu Daudu ana Aisha, kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha, mwiradhi Mwenyezi Mungu, annaha, hakika yeye, kanat ma nabii sallallahu alaihi wasallama, alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, fi safarin, katika safari moja hivi. Faqalat, akasema Aisha, fasabaqtuhu, hii imefupishwa zaidi eh? Nikashindana naye Mtume, fasabaqtuhu, na nikamshinda. Tumefahamiana? Nikashindana naye Mtume na nika nini, ala rijlaiya, kwa miguu yangu nilikwenda mbio nikamshindilia mbali. Falamma hamaltu lahma, wakati niliponenepa, sabakatuhu, nilishindana naye, fasabakani, hapo akanini. Haya ndo mashirikiano ya Mtume, kwamba pia kuna wakati alikuwa na wachangamsha wake zake. Fakala, na akasema Mtume, hadhihi bitilka sabakati, hili la leo ni kwa ushindi ule wa mwanzo. Tumefahamiana eh? Kwa riwaya nyingine akampiga kofi la bega. Na hapa tunapata faida ya kuoa mtoto mdogo mwari mjane. Tumefahamiana, huwezi ukamwendesha mbio, inawezekana. Mchezo wake wote keshaumaliza kwa mume wa mwanzo. Ule mchezo wa shamra shamra zile, hajaliona tumbo, wameliongoza pale, huwa keshaumaliza kwa mume wa mwanzo. Kwa hiyo wewe mwenyewe huwezi kumwambia bi fulani tushindane, hata wewe unampenda vipi. Nimefahamiana, kwa sababu wakati sio. Lakini Mtume alikuwa anamchangamsha. Kwa hiyo na wewe kama mke unaye, ndo hivyo, mwambie twenzetu garini tukashindane kwa mbio. Mnakwenda uwanja wa siri, unaweka gari, mnapiga mbio. Nimefahamiana? Na inajuzu kumwambia kwamba ukinishinda nitakupa 50,000. Yeye asitoe, lakini utoe wewe tu, au atoe yeye tu, atoe mmoja, msitoe nyote, itakuja kuwa nini kama kamari. Umefahamiana? Anatoa mmoja tu, pia inajuzu kwa njia kama hiyo. Kwa hiyo kulingana na darasa letu tutaweka hapa, kwa sababu huo mlango ulioko mbele unahitaji uanziwe mwanzo kabla ya kutanguliwa na darasa jingine. Kwa hiyo tutakuwa tunazo dakika 5 mpaka 7 hivi. Kama kuna mtu mwenye swali aulize. Kwanza natufungie hii au shaifunga? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.